Asituzidi mtu ujanja. Hii nalizungumza hapa wazi. Asitokee mtu akatuzidi sisi maarifa, kati sisi ndo wakubwa. Mpira wa nchi hii umeanzishwa na Yanga, wengine wote ndo wakafuata. Anatokaje mtu pembeni akatuzidi sisi maarifa? Huyu Al Hilal Omdurman, huyu baba huyu. Nchi hii mara ya mwisho aliondoka akatuachia simanzi kweli kweli. Na jambo zuri, huyu Al Hilal Omdurman ameshaonyesha dhahiri shahiri, anaka urafiki urafiki hivi, anaka ujamaa ujamaa hivi, anaka ushirikiano ushirikiano hivi na mmoja wa mtu hapa, sitamtaja jina, kashaonyesha Al Hilal Omdurman anaka ujamaa ujamaa hivi, ana kama ka ushirikiano ushirikiano hivi, kama haba kama haba hivi na mmoja wa mtu hapa Tanzania, na anajijua. Lakini ukweli mchungu ni kwamba yako baadhi ya mambo pia ni jukumu letu sisi na wajibu wetu kama wanayanga kuyafanya. Huwezi kuwa mwanayanga unakaa unasema mimi simuelewelewi Dube siku hizi. Atakayemfanya Dube aeleweke nani kama sio wewe? Tuelezane ukweli hapa. Huwezi kuwa mwanayanga timu hii kwa ukubwa wake ukawa unalialia. Sisi jukumu letu ni kulinda viongozi wetu na wachezaji wetu, si ndio bwana? Tusikimbie huu wajibu wetu, asituzidi mtu ujanja. Hii nalizungumza hapa wazi, asitokee mtu akatuzidi sisi maarifa, kati sisi ndo wakubwa. Mpira wa nchi hii umeanzishwa na Yanga, wengine wote ndo wakafuata. Anatokaje mtu pembeni akatuzidi sisi maarifa? Klabu hii kwa ukubwa wake na ukongwe wake. Niwaombe wana Yanga, kwa levo ya mmoja mmoja, kwa levo ya matawi, kwa levo ya vikundi vyetu, kama waliyajua hivi na sisi tuwaonyeshe tunayajua mengine. Huu sio muda wa kufichana fichana, ni muda wa kuelezana ukweli. Twendeni kwenye hii vita tuwaonyeshe kwamba sisi ni wakubwa na wakongwe kwenye mpira wa nchi hii. Tusilalamike lalamike kwamba hatuelewi elewi. Wakufanya ieleweke ni sisi wenyewe wana Yanga. Tuingie kweli vitani, tudhamirie kweli ubaya, tusichekecheke na watu tena, tudhamirie kweli kurudisha heshima ya klabu yetu Young Africans. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo nimwambia kila mwana Yanga tarehe 26 anatakiwa amke nyumbani kwake akiwa na tiketi anakuja Benjamin Mkapa. Sababu ya pili, ndugu zangu, hii ni mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani. Group stage ina mechi tatu nyumbani, ina mechi tatu away. Ukianza vibaya nyumbani, tafsiri yake umeanza vibaya pia kwenye mashindano yenyewe, na chances za kufuzu zinaanza kupungua. Unaanza kuwa mtu wa kuomba dua fulani apoteze, wewe ushinde, au itokee sare wapi wewe uweze kufuzu. Huu ni mchezo muhimu wa nyumbani, tukaanze kwa kishindo Champions League. Malengo yetu msimu huu kwenye Champions League ni makubwa kweli kweli. Yote ambayo uongozi unafanya haya ni kuhakikisha tunakuwa vizuri kuyafikia malengo yetu ya Champions League. Kwa hii ni sababu ya pili itaka kufanya mwana Yanga tarehe 26 ufunge masikio yako uje Benjamin Mkapa kuisupport timu yako. Sababu ya tatu na ya mwisho, huyu Al Hilal Omdurman, huyu baba huyu. Nchi hii mara ya mwisho aliondoka akatuachia simanzi kweli kweli. Mara ya mwisho kwenye Champions League huyu baba huyu Msudani huyu aliondoka hapa akatuachia simanzi kweli kweli. 1-1 kwa Mkapa, akatufunga kwao 1-0. Mmesahau? 1-1 kwa Mkapa akatufunga kwao goli 1-0. Sasa hichi kisasi cha Al Hilal Omdurman pia tusiache kipite. Na jambo zuri, huyu Al Hilal Omdurman ameshaonyesha dhahiri shahiri, anaka urafiki urafiki hivi, anaka ujamaa ujamaa hivi, anaka ushirikiano ushirikiano hivi na mmoja wa mtu hapa, sitamtaja jina, kashaonyesha Al Hilal Omdurman anaka ujamaa ujamaa hivi, Ana kama kaushirikiano ushirikiano hivi, kama haba kama haba hivi na mmoja wa mtu hapa Tanzania, na anajijua. Tuwaambie jamani, tuwaambie vita ya Yanga safari hii asikatize mtu mbele. Vita ambayo tunakwenda kupigana tarehe 26 asikatize mtu mbele. Kwanza kuna bendera ya Yanga inatangulia, pili kuna bendera ya taifa inatangulia. Tafadhali sana, kama una vimahaba mahaba, una vimapenzi mapenzi na Al Hilal Omdurman, subiri tarehe 26 imalizike, tusitafutiane lawama. Asikatize mtu mstari huu mbele. Na hivi tuna mashini ya Kijerumani, maanake Mjerumani apigane vita ya laptop kwamba kaseti bomu hivi na hivi eti liruke lizunguke liende hivi. Hapana, Mjerumani ni uso kwa macho. Tafadhali, nasisitiza tafadhali, asikatize mtu kwenye njia yetu mbele tuelekea tarehe 26. Mnapendana na Al Hilal, mna mahaba yenu, subirini tumalize jambo la taifa hapa, vinginevyo tutafutiana lawama. Tumetamka hapa mapema kabisa, atakayekatiza mbele kutoka leo tunavyoanza maandalizi, tukitoka hapa kuna kikao, umeona wanakuja viongozi wa matawi hapa, kuna kao cha wazee hapa, kuna kao cha viongozi wa matawi, jambo limeshaanza hili. Tukitoka hapa kuelekea tarehe 26 asikatize mtu kwenye njia yetu, usilete mazoea hapa, tusizoeane zoeane kutoka leo kwa tarehe 26. Tuacheni Yanga tufanye jambo letu hapa. Kwa sababu hizo tatu, niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tuonyeshe hasira zetu, tuonyeshe kuumizwa kwetu kwa kuzishambulia tiketi, na tuje kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 26, ukimwambia ndugu na jamaa na rafiki yao kwamba hatucheki na yoyote tena, tunakwenda kuilinda Yanga yetu, tunakwenda kutafuta heshima ya Yanga ambayo hapa katikati imepotea. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga, tiketi zimeshaanza kuuzwa, tununue tiketi tuanze maandalizi kwenda kwenye mchezo huo. Kuhusu hamasa ya mechi hiyo, hamasa rasmi zitaanza pia tarehe 20. Wakati tunazindua jezi hapa ndio tutaanza pia hamasa za mchaka mchaka, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, tawi kwa tawi, mpaka tuhakikishe tiketi zimemalizika. Tunakwenda Benjamin Mkapa kuifanya kazi ya wanayanga wapate furaha. Na